Kwa mastori ya town ni Fadhaget TV.
Hello guys, mambo vipi? Hii ni Fadhaget TV. Leo kwenye habari ama kwenye mastori ya town tuna habari moja, tuna habari kubwa kabisa ambayo inamuhusu nguli Dudu Baya, oili chafu, Konki Master. Dudu Baya kwa hivi sasa ameokoka kabisa na amemrudia Bwana Yesu Kristo kwa mujibu wake. Pia tumekuwekea video hapo akionekana akiwa kwenye kanisa la Mwamposa, kaenda kuombewa kabisa na amekiri kwenye kichwa chake kabisa kamrudia Bwana Yesu, amempokea Bwana Yesu, na wote ambao pengine labda alikuwa amegombana nao ama wametofautiana, kwa hivi sasa kawasamee, nao hivyo hivyo pia kaomba wamsamee.
Jana ilikuwa ni siku yangu ya furaha sana. Nilipiga simu kwa Mtume Boniface Bulldozer Mwamposa, akaniambia niende saa 4 asubuhi. Saa 3 nikawa pale. Nilipofika ofisini kwake nilimwambia hapa niko sehemu salama, akiwa ananitazama. Nikamwambia hapa sijakufuata wewe, nimemfuata Yesu.
Aha.
Nikamwambia hapa nimefuata kinga ya damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Ndio akafunua Biblia akaanza kunilisha chakula cha kiroho. Katika chakula kile kilikuwa delicious food, chakula kitamu sana. Ila pigeni makofi kwa mtume. Jambo kubwa aliloniambia, busara ndio unaotakiwa uwe nayo. Kwa hiyo somo la leo la busara mimi kaanza kunilisha jana. Hekima. Kwa hiyo akaniambia unachotakiwa, maadui zako wote, una maadui wengi sana. Maadui wako wote unatakiwa kuwatupa kule na kuwasahau. Na yale waliyokufanyia tupa kule uyasahau. Hapo ndio utafanikiwa. Kwa hiyo jana ikawa ni siku nimezaliwa upya. Mimi ni mtu mpya. Wazungu wanasema new person, new life. Kwa hiyo nina akili mpya, nina mwanga mpya na pia nina nguvu mpya. Hakuna mchawi au adui yoyote ataziharibu akili zangu ili nisitimize malengo yangu. Hakuna adui yoyote atakayeweza kuweka sasa hivi giza kwenye barabara iliyofunguliwa jana na Mtume Boniface Bulldozer Mwamposa.
Amen. Inatosha. Barikiwe. Njoo hapa, njoo hapa. Haleluya. Sikiliza, watu kama hawa wanahitaji sana neema ya kusaidiwa. Sema amen.
Grace
Jana
yesterday,
wengine hawajamfahamu, anaitwa Banki. Barbi. Unamfahamu?
Konki Master.
Amen. Amen. Jana nilisema hapa, sema amen.
I said here, amen.
Nitaanza ibada ya hawa watu wasanii wote, waimbaji, waigizaji na wacheza mpira wote.
I'll start a service for musicians, actors and footballers.
Nataka tuwasaidie.
I want to help them. Amen.
Sema amen.
Amen.
Ibada itakawasaidia wote, wanahitaji Mungu nao,
The service that will help them. Amen. They need God as well.
kwa sababu hawa wasipokuwa na mchungaji wa kuwasaidia wataenda kwa waganga wa kienyeji, watatafuta misaada kwa wachawi.
Them, if they don't have a pastor to help them, they'll go to the witch doctor. They'll look for help from witches.
Lakini wakikaa kwenye ibada, hata kama ataimba kitu ambacho kinaonekana kwenye jamii sio sawa, tuambie njoo.
But if they stay in the service, even if they sing something and you sit down,
Anayeweza kushauri ni kiongozi wa kiroho.
whoever can advise them is a spiritual leader.
Sema amen.
Amen.
Wacheza mpira nitawaombea miguu yao wacheze mpira.
Footballers, I'll pray for their legs to play football.
Wasanii watakaa kwenye line nao wa kimungu.
The artists will stay in the line of God.
Sema amen. Wote Yesu anawataka.
All of them, God, Jesus wants them.
Sema amen.
Amen.
Na kama kanisa likiwatupa wataenda kwa waganga wa kienyeji.
If the church throws them, they'll go to the witch doctors.
Sasa bora waende wapi?
Where should they go? Amen.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Oh, kuja kwake jana nimemwombea na sasa anasema yeye ni kiumbe kipya.
Today I pray for him. And now he says he's a new creation.
Ni kweli ameamua kumfuata Yesu.
Yes, he has decided to follow Jesus.
Na Yesu atamsaidia tu.
And Jesus will help him.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Sema Yesu,
Say,
Yesu, mimi ni mwanao na kukiri wewe kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
mimi ni mwanao na kukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisaidie kutembea na hekima yako.
Nisaidie Tembea na hekima yako
ili niweze kutembea katika ushindi, katika jina lako Yesu.
ili niweze kutembea katika ushindi, Katika jina lako Yesu.
Asante kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Asante kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kijana huyu. Ninaachilia baraka na kibali juu ya maisha yake, nuru ikang'ae na akakujua wewe zaidi. In Jesus name. Amen. Okay. Amen. Hallelujah. Hawa wanahitaji msaada.
Kwa mastori ya town ni Fadhaget TV. Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.